Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sura tunaotakiwa kuisoma leo ni sura ya 101 ambayo ni Suratul Qari'a, yani Al-Qari'atu mal-Qari'a. Sura hii ni sura ya Maka, na wepesi wa sura hii kujua imeshuka wapi ni kwamba sura hii kwa ujumla wake haitatizi kama ni ya Madina au ya Maka, ukitazama ile aina ujumbe wake. Ujumbe wa sura hii ni ujumbe wa imani, kuwatia watu imani kwa njia ya hofu, kuwakumbusha kwamba baada ya maisha ya kaburini kuna maisha mengine, na pia baada ya maisha haya pia kuna maisha mengine yanayoitwa kiyama. Baada ya kaburini kuna kufufuliwa, kuna kupewa hisabu, kuna kulipwa. Kwa hiyo uslubu wa namna hii, unajua sura za Madina na Maka zimetofautiana kwenye aina ya ujumbe. Sura za Maka ni imani zaidi, ni kipindi ambacho watu walikuwa wanajengwa katika imani. Ama Madina ni utekelezaji, utekelezaji, sehemu kubwa ni utekelezaji, sura za Madina. Kwa hiyo hii sura tatahaddatha anil qiyamati wa ahwaliha, inazungumzia kiyama na ahawali za kiyama, yani ile misukosuko, vishindo vya siku ya kiyama. Na si hivyo tu, inazungumzia malipo ya akhera, wama yakunu fiha min ahdathi wa ahwali idhami, na yale atakayokuwemo humo katika matukio na vishindo vikubwa. Unajua kiyama kina vitu viwili. Kiyama kina ahwalu na kina ahawalu. Ahwalu na kuna ahawalu. Ahawalu ni yale matukio yatakayotokea, mara ardhi imepasuka, makaburi yamepasuka, ardhi imetikisika, makaburi yanafunguka, watu wanatoka, mbingu zinaanguka, jua lapasuka, hizo zinaitwa ahwalu. Ama ahwali ni yale ambayo yatakayotokea baada ya hayo, watu kupewa hesabu zao, kufanyaje kufanyaje, hizo ni ahwali. Kwa hiyo zote mbili, ahwalu na ahwal, zote zazungumzwa katika sura hii, Suratul Qari'a. Miongoni mwa hizo ahwalu zilizozungumzwa, miongoni mwa ahwalu ni khuruju nas min alqubur, zilizozungumzwa hapa ni namna watu watatokaje makaburini, mazungumzo hapa. Lakini la pili, watu miendo yao, namna ya kutembea kwao kutakuwaje siku hiyo ya Kiyama, na muonekano wao utakuwaje? Ni intisharu fi dhalika alyaumi arrahibi kalfarashi almutatayiri, maanake ni kwamba ni kutawanyika katika siku hiyo yenye kutisha sana, kama kalfarashi. Hapo wengine wanasema ni kama sufi almutatayir, zenye kuruka angani, au wengine akasema farashi kabisa, kama vipepeo vile wanavyofanyaje, wanavoruka angani. Sura hiyo inazungumzia habari hiyo kwa ufupi. Kwa inaonyesha kwamba watu namna watakavyotawanyika, huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, mpaka yamuju baadhuhum ala fi baadhin, kwamba watu watakuwa huyu anaingia kwa huyu anaingia, maanake mtu hajui anachokifanya. Ndio mambo yaliyozungumzwa hapa, tutaona kwa upana. Ndio hapa shekhe ambaye twamsoma hapa mwenye Safwatu Tafasir, ambaye nadhani amekufa sio muda mrefu, kama wiki ngapi zimepita sasa. Ali Sabun asema yujiuna yudhihibuna, watakuwa wanakuja watu kiyama siku hiyo na wanakwenda ala ghairi nidhami, pasi na utaratibu maalum, min shiddati hairatihim wa fazaihim, kutokana na shida ile kusangaa kwao, kudangana kwao. Kudangana ni kule kutoshewa kwamba hana la kufanya na fadhaa yao. Na hiyo ni kama zilivyozungumza sura nyingine, na sura hii pia imezungumza. Kuna matukio ya nasful jibali watatayaruha, nasful jibali watatayaruha, kule kupeperuka milima hii Everest, milima Kilimanjaro, si milima gani itakuwa inapeperuka juu kama sufi zilizopurwa. Hapa kalfarashi mutatayira tumetafsiri kama sufi. Alfarashi wanatumia kama nzige, kama nzige wenye kuruka juu. Kwa hiyo ile milima yenyewe itapeperushwa juu hata tusbiha kasufi lmumbithu mutatayiru fil hawa, mpaka itakuwa kama sufi ambayo imechanguka changuka yenye kuruka angani. Haya mambo yamezungumzwa, tutayaona wakati tunaisoma sura hiyo. Na hilo litakuwa ni ajabu, milima kupeperuka juu sio jambo la kawaida, lakini kama mlikuwa mmelifahamu vizuri, tulilitanguliza lile tukio pale tulikuwa tunaisoma Al-Qari'a pale, tumefahamu. Manake ni jambo ambalo haliingia akilini kwamba milima aljibalu ambao kanat salbatan rasikhata fawqa al-ardi, milima ambayo imekuwa ni salba migumu sana, ambayo imekita sana katika ardhi, leo iwe kama sufi iko juu ya ardhi, ni jambo ambalo akili haikubali haraka, kama ile tukio lililopita hapo kwamba akili haikubali, sio? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya yote ni mambo ambayo ni ufupi ufupi, mambo ambayo yako katika sura hii. Mwisho sura ikazungumzia kwamba kuna mizani siku ya Kiyama, almawazin. Pale unapoambiwa almizanu hako, kwamba mizani ni kweli, basi sura hii imezungumzia hiyo mizani. Inshallah tutaifafanua ni mizani ya vipi, kupimwa bidhikri. Kwa hiyo wa khatamati suratul karimatu bidhikri almawazini allati tuzanu biha a'malu nas, imehitimisha sura tukufu kwa kutaja mizani ambao Mwenyezi Mungu atakuwa anazilinganisha, kutalinganishwa amali za watu kwa mtindo, kwa sura ambayo utakuta Mwenyezi Mungu angekuwa hahitaji hilo kwa sababu yeye anajua, lakini hivi ni sehemu kwamba sura hii imekusanya nini. Na pia hiyo kugawanywa inqisamul khalqi ila suadai wa ashqiya, na kugawanyika watu kwenye waheri na wabaya, hasba thaqali almawazin, kwa kuzingatia nini? Uzito wa zile mizani.
Wa khifatiha, na ule wepesi. Kwa hiyo sura imeitwa Suratul Qari'a. Kwa nini? Liannaha taqra'u alqulub, kwamba inagonga nyoyo. Kuna mambo ambayo yanafanya moyo unagonga kwa kasi sana, miongoni mwao ni hayo mambo yatakayopatikana katika sura hii. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana. Sasa sura imeitwa Al-Qari'a, na hili neno Al-Qari'a hii ni ismu min asma'il qiyama, ni jina katika majina ya qiyama. Qiyama kwani ni nini? Qiyama yenyewe, qiyama kimeitwa qiyama kwa sababu ya tulul qiyami nas, urefu wa kusimama watu katika uwanja wa mahshar. Najua tutakuja kuona kwenye sura hii namna ardhi itakavyofanywa, ni kwamba kama Qur'ani yenyewe inavyosema kwamba la tara fiha iwajan wala amta, yani ardhi itakavyokuwa, la tara fiha iwajan wala amta, hutoona bonde wala kilima. Ni kwamba ni ardhi ambayo itakuwa ni saida wahida, ni ardhi moja ulimwengu mzima, yaonyesha itakuwa ardhi ya kiyama ni hapa hapa, sawa, ni hapa hapa duniani, lakini tu ulimwengu wakati huo umegeuzwa unaitwa akhera, sababu ardhi itakuwa sio hii, kama inshallah Mungu atakavyotubariki tutakavyoona kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo sura hii ikaitwa Suratul Qari'a, ni ismu min asma, fahuwa ismu min asma'il qiyama, ni jina katika majina ya qiyama. Qiyama pia imeitwa asaa. Asaa kwa sababu ya kwamba kitakuja ghafla, kila mtu atakuwa yuko kwenye shughuli zake wakati kiyama kinaanza kutokea. Ni kwamba walikuwepo maofisini watakuwepo maofisini, walikuwepo sokoni watakuwepo sokoni, walikuwepo mpirani watakuwepo mpirani, walikuwepo msikitini watakuwepo msikitini, walikuwepo kadha watakuwepo kadha. Ikaitwa asaa kwa sababu kitakuja baghtatan, kwa ghafla, ndio Qur'an inavyosema. Qur'ani pia kiyama kikaitwa atamatul kubra, big crunch, atamatul kubra, balaa kubwa. Kwa hiyo qaria imeitwa hivyo kwa sababu hivyo. Na hili neno qaria ni neno ambalo kwa asili ya kilugha ni adharbu bishiddati wa quwwa, ni kule kupiga kwa nguvu sana na kwa kishindo kikubwa sana. Sasa ndio maana ikaitwa qaria. Waarabu wakisema qara'atuhumul qari'a, kwamba mmempiga kipigo cha ajabu cha kishindo kikubwa, kupiga sana. Qara'atuhumul qari'a wa faraqtuhumul fariqa. Ama kwa tafsiri ya Qur'ani, kwa Qur'ani yenyewe neno qari'a moja ya maana zake ni tukio kubwa. Tukio kubwa. Kwa mfano ukisoma katika Qur'ani anasemaje? Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a. Wala hatuacha kuwa wale ambao waliokufuru, tusibuhum bima sana'u qari'a, litawapata wao kutokana na yale walioyafanya katika ulimwengu. Qari'a yani hadithatun adhima, tukio lilokuwa kubwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'an, qari'a pia tafsiri yake ni hadithatun adhima, ni tukio kubwa, kwa aya hiyo tulioitoa. Kwa hiyo neno al-qari'a ifahamike hivyo ni tukio kubwa. Na hilo katika ukisoma katika Ruhul Bayani utaona kwamba al-qar'u, akisema al-qari'a asema al-qar'u huwa ad-darbu bishidda wa i'timadi bihaythu yuhsalu minhu sautun shadidu. Kwamba al-qar'u ni kipigo kikubwa Ambao kinapigwa kwa kama alivyosema mwenye Safwatu Tafasiri, ni dharbun bishidda, kupiga kwa nguvu sana, lakini kipigo kile lile pigo la nguvu linasababisha, alichoongeza hapa, yuhsalu minhu sautun shadid, hupatikana kwa pigo hilo sauti kubwa sana ya ajabu, ndio ikaitwa Alqaria. Sasa Qaria, ukisema Alqari'atu malqaria, lazima ufahamu kwamba upana wake hii ni nini, na hii qaria itatokana na nini? Sasa hii qaria, kipigo kikubwa hicho na sauti zikatoka kubwa, kabla kutafsiri, inatokana na kitu gani? Itatokana na mambo mbalimbali yaliyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Mojawapo ni al-inshiqaq, al-inshiqaqu wal-infitaru, inshiqaqu samaa wal-infitaru samaa. Mbingu zitapatwa na matukio ya aina mbili, yote ni kupasuka. Mpasuko mmoja ni inshiqaq. Inshiqaqi ni ule mpasuko kama unavyoona ufa tu ukatokea pap, hiyo inaitwa inshiqaq. Kama vile mmea unavyopasua ukatoka katika ardhi, wakati mmea unataka kujitokeza, utaona kwenye ardhi kuna mpasuko, Ule mpasuko ndo unaitwa inshiqaq. Kwa hiyo mbingu zitaanza kuonekana nyufa, hata zile nyufa zitaleta qaria, zitaleta kishindo kikubwa, na kile kishindo sauti yake itasikika katika ulimwengu. Hiyo ni inshiqaq. Na mfano wa inshiqaqi kwamba ni mpasuko wa namna hiyo ni Qur'an. Thumma sababna almaa sabba, faambatina fiha habba, nini ile, fashakakna al-ardha shaqa, tukapasua ardhi mpasuo ule wa kuota mmea, yani ni ule mpasuo unaotokana na germination, mmea unavyoanza kutoka. Sasa huu ni ufa. Inshiqaqi ya hapa ni kwamba mbingu zitapata ufa. Ule ufa pia utasababisha qaria, kutokea qaria. Kwa nini ipatikane? Na tumesema qaria ni dharbun bishidda, ni kipigo kinachotokana na nini? Kipigo ambacho ni kikali sana, kikubwa sana, ambayo yuhsalu minhu sautun shadid, hupatikana kwa hiyo qaria, kwa kipigo hicho sauti kubwa. Sasa mbingu zitapigwa na nini mpaka kupatikane hivyo? Wengi wamepita kwamba kitakachopiga ni quwwatul maanawia, ambayo ni quwwatul ilahia, nguvu zile za kimaana ambazo ni nguvu za kimungu tu. Tangu hapo hizo zinatokea hata kwenye manyota makubwa. Kunajua katika samaul alia huko, samaul ulia, outer space huko kunatokea matukio makubwa sana ambayo sisi huko hatuyasikii. Lakini qaria aina yake inatokea huko kwa sababu kuna yale manyota makubwa kuliko jua mara 700. Yale yanapasuka yale. Kipasuka kunatokea kishindo kikubwa, lakini ni pasuko ambao ni automatic. Kipasuka ile mwisho huko ndo tunakuja kukuta nini? Vimondo. Vimondo vyatokana na yale manyota makubwa baada ya kupasuka. Sio darasa yake. Sisi tuko huku kwenye nini? Alqaria. Ni kwamba ni pasuko. Na infitari ni na inshikaki ni pale Mwenyezi Mungu anasema idha samaun shaqqat, pindi mbingu zitakapopasuka. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na zitakapotii idhini ya Mola wake na zikafanya ndivyo hivyo, zikafanya ndivyo. Wa idha al-ardhu muddat, na pindi ardhi itakaponyooshwa, hii zote zitasababisha qaria. Hii imtidadul ardhi au imdadul ardhi, ardhi kunyooshwa. Wa alqati ma fiha wa takhallat, Na zikatoa yote yaliokuwepo ndani ya hizo ardhi zikabaki tupu. Pia ni matukio yote hayo pia yatasababisha qaria. Sisi tunaelewana? Mgongano mkubwa na sauti za ajabu kusikika katika ulimwengu. Wakati huo ni wakati wa fadhaa kubwa, Mwenyezi Mungu atuepushie. Ama infitari nako ni kupasuka kwa mbingu, wasamaa idha samaa unfatarat, pindi mbingu zitakapopasuka. Ama kupasuka huku ni mpasuko mkubwa kuliko huu wa inshiqaq. Ni ule mpasuko ambao vile vitu ambavyo viko katika ni yale mapande ya mbingu kuvaana yenyewe kwa yenyewe, alafu yakapasuka pasuka vipande vipande. Fakharaja minhu fatarat, katokea mavipande mengi, kwa ni yale yenyewe kwa yenyewe yanasagana, yanagongana. Hiyo pia inatupatia neno alqari'a. Qaria pia inatokana na matukio kama hayo. Kwa hiyo neno hii alqari'a la kulazimisha kwamba alqari'a ndio hiyo hiyo idha samaun shaqqat, alqari'a ndio hiyo hiyo idha samaun fatarat. Kwa hiyo utaona alqari'a ndio hiyo hiyo wa alqat ma fiha wa takhallat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, pindi ardhi itakaponyooshwa na ikatoa vyote vilivyomo ndani yake na ikabaki tupu, hakuna madini ya aina yoyote, hakuna yoyote yanayopatikana chini ya ardhi. Hayo tutayaona tutakaposoma idha zulzilatil ardhu inshallah. Lakini pia moja itakayosababisha alqari'a, maana alqari'a tumesema ni adharbu bishidda, lazima ujue hii dharbu bishidda yuhsalu minhu sautu shadid, kipigo kikubwa ambacho hupatikana kwa kipigo hicho sauti kubwa. Yasababishwa na nini sasa? Sababu zake ndio hizi. Moja ya sababu ni atakwiru shams, shamsi, takwiri shamsi na inkidar na intitharu nujum. Kuna vitu kwamba atakwiru shamsi, unajua ili jua litakunjwa kunjwa, jua litakunjwa kunjwa. Na bahati nzuri katika kitabu changu cha Mwisho wa Dunia nimeandika tukio hili la jua kukunjwa kwa nukuu za kisayansi. Kuna sehemu hapa ambayo itatusaidia kujua hilo jambo. Katika moja asema the sun is a type of a G-star. Hii jua ni moja katika aina za yale G-star. G-star maana yake ni giant star. Kuna giant red star na giant star tu, manyota makubwa sana. Kule kwenye elimu zile inaita al-amaliku nujum mulhumuru, al-amaliku nujum mulhumur. Lakini kuna nyota ambazo ni kubwa pia kuliko jua. Hii sio tunachokusudia kusema kwamba the sun is a type of Jesus will die in about 5 billion years. Hao ndio wanavyodhani wao kwamba itakuja kufa hili jua litakufa hili, kama hayo manyota makubwa. Maana manyota yanaokufa, kuna manyota ambayo yanaokufa yakikamilisha miaka yake. Sasa mojawapo asema jua nalo litakufa. The sun will have used up most of its hydrogen and its core will have become denser than now is. Hii ni taarifa ya NASA hii. Na kwamba anasema anajua litatumia sehemu kubwa ya hewa yake ya hydrogen. Maana ili unajua mwangaza jua natumia hydrogen na helium. Na ile kiini cha jua kile kitakuwa, jua itakuwa inaonekana ni kubwa kuliko lilivyo hivi sasa. Hii ni sayansi. Because of this pressure the sun core will heat up to, na ili jua kwamba litaunguza gua mpaka kufikia Kelvin height milioni 100. Ni kwamba joto litazidi kupita kiasi. Litakapozidi hilo joto sasa, hili jua litameza sayari Atarid na sayari ya Zuhra, itamezwa na jua Mercury, na litafanya hii dunia sasa kusiwe na maji hata kidogo, ita vaporize the earth. Dunia yote itakuwa itayeyushwa na hilo jua, Itakuwa ni mvuke mvuke tu. Wakati huo jua litakuwa kama red giant, kama dude moja kubwa tu hivi ambalo liko hewani, na rangi yake itabadilika kuwa manjano, na rangi ya mwisho itakuwa kama maziwa yaliyochanganyikana na wekundu, lakini itakuwa dude tu ambalo halina kazi yote. Likishatokea hali hiyo sasa, ndio hilo jua sasa litaanza kushirinki. Hii ni sayansi. Litaanza kushirinki, kunywea ndani kwa ndani, na kule kunywea ndio kukunjana, ndio Qur'ani ikasema idha shamsu kuwirat, na wakati huo nuru yake itaondoka. Ndio maana Sheikh Muhammad bin Ayub akatafsiri pale, pindi jua litakapokunjwa kunjwa likapoteza nuru yake. Sayansi nayo inasema kwamba jua litafikia mahala nuru yake ita. Sasa hali zote hizo za jua kutokea, litakuwa linapiga mikelele ya ajabu sana, itakuwa na kishindo kikubwa na kelele kubwa. Hizo ndo qaria. Si ndio kuna pamoja? Ndio nini? Alqaria. Hiyo hapo ni upande wa takwir, kwamba jua litapata takwir na hizi nyota itapata kitu kinachoitwa inkidar. Unajua nyota inkidari na intithari. Inkidari ni kule kukosa mwangaza wake, kupata intimas, yani nyota nazo zote ule mwangaza wake utapotea. Sasa haipotei hivi hivi, itapotea na vishindo vikubwa. Vile vishindo vitatoa kelele na misauti mikubwa, ndio alqaria. Yote alqaria imekusanya yote hayo, neno alqaria. Kuna pamoja. Lakini nyota baadaye, si unajua nyota yenyewe inategemea jua, sawa? Zile nyota kukaa juu kule na kuweza kutoa kama kawakibu zote zile, kawakibu Mushtari, Elmirihi, Mazio, Mushtari, Jupiter, Zuhura, Venus, zote hizi zinaonekana katika anga yetu wakati wa asubuhi, wakati mwingine lakini ni kwa sababu ya mwangaza wa jua. Sasa jua wakati huo umekosa mwangaza, hii lazima itaingia inkidari. Ndio Qur'ani ikasema kwamba wa idha nujumu nkadarat, na pindi nyota zitakapoondoka ile nuru yake. Kuondoka nuru ni kwa sababu kile ambacho kinachofanya nyota zipate nuru, mwezi upate nuru, haipo. Lakini moja ya vitu ambavyo pia itakayopatikana ikitokea hivyo, nyota zitakosa balance ya kukaa kwenye anga, kwenye outer space. Kwenye zitakosa balance ya kukaa kule. Jua likishakufa nyota hamna uwezekano wa kukaa kule tena. Kwa maana hiyo sasa nyota hizi zitapatika kitu inaitwa intithar. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, sio kwamba pindi jua ili jua itakapokunjwa kunjwa na nyota zitakapopoteza ule mwangaza wake, zitapuputika na kupoteza mwangaza wake, zitaanguka. Ni intithari kule kupuputika nyota zikawa zinaangukia katika uso wa ulimwengu. Sasa unadhani, unajua hii nyota ni madude makubwa sana na haiwezi kuanguka isipokuwa lazima ikatike vipande pande juu huko, sababu jua lenyewe ni giant star. Ukisoma kule Madarij Suudi anasema ni mara 120 ya ukubwa wa nini wa hii dunia, Madarij Suudi. Lakini ukisoma Mawsu'atul Kauniyat fi ayati ilahiyya utaona kwamba jua ni mara 150 ya ukubwa wa hii dunia. Lakini ukisoma sayansi, jua ni mara 100 ya ukubwa wa hii dunia tuliokuwa nayo. Na jua ni katika nyota ndogo, ni katika nyota ndogo. Nyota ndogo. Tuliona namna hiyo kwa sababu iko karibu na sisi tu. Lakini yenyewe akija hapa hutaangalia, utakimbia zako. Sasa hizo ndio nini? Sasa hayo manyota sasa anaangukia yote ulimwengu, dunia yetu hii. Unadhani utapatikana dharbati shadidati kiasi gani? Mapigo makubwa kiasi gani yatapatikana? Sisi tunaelewana? Tulitafuta neno alqari'a.
Ili lieleweke kwa nini kutokee hayo makelele na kipigo. Ndio sasa twasema hii nyota kuangukia dunia na kupasuka vipande pande. Wadhani dharbatu shadidati, kam dharbati shadidati tujadu hinaidhin yaumaidhin, hayo mapigo makubwa yatapatikana kiasi gani kipindi hicho, ambao ndio qariati zote ni qariati hizo, lakini qariati zote ama akakusanya kwenye neno moja tu, alqaria. Mwenyezi Mungu akakusanya kwenye neno moja alqaria, mwisho akakwambia wama adraka malqaria, alafu akakuacha. Lipi na kujuza wewe ni alqaria? Hiyo alqaria ni nini? Ni kwamba ukisoma Qur'ani unazikuta tu, sawa. Kwa hiyo kuna hayo, lakini kuna aljibali biduki wa nusufi. Majabali haya, kuna wakati majabali yatakuwa dakaa, eh? Na pia majabali yanavurugika vurugika, lakini majabali yang'oke kutoka kwenye ardhi alafu yaelee katika anga, lazima kutapatikana dharbatu shadida, sio dharbun shadide wa tuhsalu minha sautun shadid, kutapatikana pia sauti ambayo ni kali. Yote inatengeneza neno gani? Alqari'a. Kwa hiyo baada ya muktasari huo tuangalie alqari'a kwa ulimwengu huu wa kimagharibi, wao wameita nini alqari'a? Ulimwengu wa kisayansi. Utaona ukisoma kitabu kinachoitwa Big Crunch kwanza hapo, kwa sababu alqari'a kwa ujumbe mkubwa unaokupa ni kwamba huu ulimwengu utakufa na vitu vilivyomo katika ulimwengu vitakufa. Sisi wanadamu tukifa, kuna hali au mbuzi ukimwona akifa hatulii, ndivyo sivyo? Atakuwa anajipiga piga, na kumbe ulimwengu ukifa nao utakuwa unajipiga piga. Ndio alqariati hiyo, kujipiga piga kule kwa ulimwengu na vitu vyake ndio sababisha kupatikana nini? Alqaria ni kifo cha dunia. Bahati nzuri dunia itakufa, nao ndio ulimwengu wa sayansi nao wamekubali juzi tu, juzi juzi hapa 2010. Ukiangalia kitabu cha maana 2010 ni kama imeidhinishwa rasmi. Ukiangalia kitabu kinachoitwa Big Crunch, rejea kitabu hicho cha Jennifer Bergman, ni kitabu alichotunga mwaka 2003. Na pia angalia kitabu kinachoitwa Introduction to Cosmology. Hiki ni kitabu bahati nzuri cha wale wale wataalamu waliosema habari ya jua kwamba litakufa, NASA. NASA ndio watu ambao wametamba sana, shirika la anga la Kimarekani wametamba sana katika hii elimu ya astronomy kwa miaka mingi sasa. NASA wao wana kitabu chao kinaitwa Introduction to Cosmology cha mwaka 2008. Aliyekiandika ni Dr. Gary F. Shaw. Asema kullu shay'in, anasema the universe may be doomed to collapse one day. Tuzungumzia kadhia nini? Alqari'a. Kwa upande wa wenzetu hawa wanasemaje kwamba qaria itakuwepo? Asema the universe may be doomed to collapse and disappear. Huu ulimwengu may be doomed. Watu wa lugha wanajua kwamba may be doomed, ukishaambiwa may be doomed kwamba ni lazima jambo hilo litokee. May be doomed kwamba lazima litokee, kwamba kuna uwezekano ambao ni lazima kutokea kwake, ndio inaitwa sasa may be doomed to collapse. Sasa hapa hakusema to die, sasa to collapse. Kitu kinacho collapse lazima kitakuwa na nini? Kupigana, kugongana gongana, ndio maana ametumia neno collapse. And disappear, na kutoweka kabisa.
Tena hawa wazungu sasa wasema everything we see now, kila kitu tunachokiona hivi sasa, and at a much larger distance that we cannot see, na kile ambacho kiko mbali na upeo wa macho yetu kiasi ya kwamba hatuwezi kuona, hizo vitu vilivyokuwa kwenye outer space, hizo masayari yote haya, si ma Jupiter, si manini, ma Pluto, yote hayo yatadisappear. Sasa will collapse, haya yataangamia into a point smaller than a proton, na kuwa kitu kidogo, nukta ndogo kuliko chembe ya proton. Yani wameshindwa kufananisha, sababu ukishaambia kuliko proton hakuna kitu kidogo kuliko hicho. Yani ulimwengu nao utakuwa kitu kidogo kama proton, kitu ambacho hata hakionekani kwa macho. Maanake hapa ni kwamba huu ulimwengu utakuwa haupo. Hawa ni science wanasema hivi. Lakini kama umesikiliza vizuri haya maneno, utaona hii kama kukopi na kupesti kwenye Qur'ani 28:88 pale Mwenyezi Mungu aliposema kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia. Unaona neno lilotumika halikun ni collapse, na ukatumia collapse. Everything we see now and at a much larger distance that we cannot see will collapse. Asema kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu. Dhati yake Mwenyezi Mungu, dhati yake Mwenyezi Mungu ni ipi? Anajua yeye mwenyewe kwamba yeye Mungu mwenyewe alivyo ndo hawezi kuangamia. Lahul hukmu wa ilaihi turjaun. Lahul hukm taqdim ajar wal majrur, taqdima wa haqquhu ta'khir lifadati takhsis. Lahul hukmu, yani hukumu ya sawasawa ni yake peke yake. Ndio maana kusema hukmu lah wa ilaihi turjaun, au alhukmu lah wa ilaihi turjaun, kwamba hiyo ingekuwa kila mmoja pia ana hukumu ya sawasawa, lakini anasema lahul hukmu, hukumu ya sawasawa ni yake peke yake Mwenyezi Mungu, wa ilaihi turjaun, na kwake yote mtarejea. Kwa hiyo hawa wazungu hii wakaita big crunch. Alqari'a ni big crunch, yani al-insihaqu shadid, msagano ambao ni mkubwa sana utatokea. Na umeona kwamba pale tumeona kwamba alqari'a nini? Dharbun, dharbun shadid. Kama dharbun shadid, kuna vitu vinasagana hapo, na ndio maana sauti isingesikika kama hakuna msagano. Al-insihaqu shadid ndio big crunch, msagano mkubwa. Nao wana nini? Wana alqari'a yao, kwamba na ndio ukisoma ndio hii. Ndio maana tunasema kwamba kile itakavyokuwa Mwenyezi Mungu kama alivyotuumba ikawa uhai na vyote tunavyovimiliki vyatokana na yeye, ndio asili yake, basi hata maneno yake yatakuwa ndio asili ya elimu zote. Maneno yake ndio itakuwa pia asili ya, ndio maana ukuta mbona hawa wanazungumza Alqari'a kama ilivyo kwenye Qur'ani, kwa sababu wenye ukisoma kwenye Free Encyclopedia, kitabu kinaitwa Free Encyclopedia, utaona Alqari'a moja kwa moja pale. Utaona kuna mwana anasema big crunch, yani Alqari'a, Alqari'a big crunch, wanaita big crunch. Alqari'a is a one possible scenario for ultimate fate of the universe, kwamba ni mgongano mkubwa, ni tukio linalowezekana kutokea kwa kuangamia kuliko kwa hakika kwa hii dunia, in which the metric expansion of a space eventually reverses and the universe recollapses, ultimately ending as a black hole. Ndio hiyo anasema hayo haina tofauti kabisa. Anasema Alqari'a Huwa dharbun bishiddatin wa i'timad bihaithu yuhsalu minhu sautun shadida min hawadithi dahri qari'a, kwamba haina tofauti na hivi nitakavyotafsiri huku, haina tofauti na huku, kwamba ni mgongano ulimwengu kufika mwisho, in which the metric expansion of the universe, ambapo metric expansion kwamba ule utanukaji wa ulimwengu, maanake unajua wa anga, metric expansion of space. Unajua hii anga mpaka si tunapata hewa hizi oksijeni si nini, moja ya sababu kubwa ni hii anga kutanuka. Anga inapotanuka inasababisha shuaa ushamsi kupatikana kwa namna ambavyo inavyohitajika. Shuaa ushamsi hizi solar lights nini, sunlights, hii miangaza ya jua yote kwa idadi yake, maa shuaa ilburuji, maana kuna shuaa shamsi, shuaa ilburuji, shuaa nini nujumi, shuaa ilkawakib. Allahu akbar.
Kawakibu na miangaza.
Kuna miangaza ya kawakib ya sayari pia inatufikia, kuna miangaza ya jua inatufikia, kuna miangaza sijui ya nyota, kuna miangaza ya buruji. Tukifika wasamai dhatil buruji utajua buruji ni nini. Buruji hizi hamali, si thauri, si nini, utakuja kujua vizuri ukifika huko. Lakini vyote hivyo kwa ujumla wake, kupatikana miangaza ya namna hiyo ili iweze kufanya kazi na ulimwengu iwe sehemu ya kuweza kuishi vizuri, lazima kuwe kuna kitu kinaitwa metric expansion of space, kwamba ulimwengu ufanyeje, utanuke. Yaani hii anga inatanuka, ambapo lillahi alhamdu, jambo hili la kutanuka anga wenyewe wamegundua zamani sana, wamegundua, lakini Qur'ani imesema wasamaa banainaha biaidi wa inna lamusiun. Samani anga, kullama a'laka huwa sama, kila ambacho kiko juu yako ni samaa, ni anga. Hii anga banainaha biaidin, tumejenga kwa, nimejenga mimi kwa uwezo wangu Mwenyezi Mungu, wa inna lamusiun, mimi ndo mwenye kuitanua. Umeona? Mimi mwenyewe ndo mwenye kuitanua. Wakati utanuzi wa anga upande huu wa sayansi umegundulika 1920. Mwanasayansi wa Kirusi anaitwa Alexander Feldman. Alexander Feldman ndo aliyegundua, na mwanasayansi wa Kirusi huyo, na Georges Lemaitre mwaka 1920 tu hapo hapo juzi juzi tu hapo. Lakini Qur'ani imezungumza haya miaka chungu nzima. Sasa hiyo wenyewe wanasema watu wa sayansi kwamba itafikia mahala sasa eventually reverses, badala sasa kutanuka ina shrink, anga ina shrink, Inakunjana, badala ya kutanuka inakunjika hivi. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutubi, siku takapoikunja anga tukakunja mbingu kama karatasi ya kuandikia tunavyoikunja. Sasa naona ni jambo la hatari kabisa, lakini Qur'ani ishazungumza yauma natwi samaa katayi sijili lilkutubi kama badana awwala khalqin nuiduhu, kama tulivyoanza kuumba vile vile mara ya kwanza ndivyo tutakavyorejesha. Hapa ndo maana anasema eventually reverses and the universe recollapses. Unajua ukiona neno re ni kurudia kitu, kwamba hatimaye ile anga inafanyaje, ina reverse, badala kutanuka inakunjana, na ulimwengu sasa unaanza kubomoka tena upya, kwa sababu hata ulimwengu ili kujengeka hivi ulibomoka. Kama badana awwala khalqin nuidu, kama tulivyoanza umbile lile la kwanza turudisha vile vile kwa wanadamu, kwa viumbe wote na kwa walimwengu wote.
Kwamba ulimwengu ulianza kuwa ratki, sio? Qur'ani 21:30. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa. Hawajajua wale ambao wamekufuru kwamba dunia mwanzoni ilikuwa ratki. Ratki nini? Concentrated mass, kitu ambacho kimejishika kabisa. Fafataknahuma, mbingu na ardhi ilikuwa ni kitu ambacho ni ratki. Hii ratki haina mfano wake katika kujishikilizia. Ratki ni kule kitu ambacho kimejishika kiwango cha mwisho, lakini fafataknahuma, tukatenganisha. Kule kutenganisha kulitokea collapse. Ulimwengu ni kwamba lile ratki lili collapse, pasuka kabisa, pasuka pasuka, ndio yakatokea maji, katokea hewa, katokea Mwenyezi Mungu, baada ndio ikatengenezwa anga hii, ikatengenezwa hii ardhi. Maanake hivi vimeundwa na kwa mpangilio, eh? Rafaa samkaha ndio jambo la kwanza katika mpangilio wa kutengeneza hii ardhi ambayo sasa tutaitafutia qaria yake, kubomoka kwake. Rafaa samkaha fasawaha, alinyanyua kimo cha hii mbingu na akaiweka sawa kabisa. Ndio akakadiria hayo mambo ya expansion of space, swi nini swi nini, yote akawepo nyota hivi, fasawaha, akaweka sawa. Ratiba ya pili, unaona ratiba ya pili ni kuwekwa usiku na mchana. Wa aghatasha lailaha, akautia kiza usiku wake na akatoa mwangaza wake, akatengeneza mchana, usiku na mchana. Ratiba ya pili. Na ya tatu akhraja minha maaha wa maraaha, akatoa. Ya tatu, ratiba ya tatu ya ulimwengu kutengenezwa hivi, maana tunasoma kubomoka, ulimwengu kubomoka, sio? Ratiba ya tatu nini? Wal ardha ba'da dhalika dahaha, ardhi baada ya hapo akaitandika. Ratiba ya tano, akhraja minha maaha wa maraaha, akatoa kutoka kwenye hiyo ardhi maji yake na ndishwa zake, yale majani. Ratiba nyingine, waljibala arsaha, baada ardhi kuitandika milima akaiweka. Umeona huo mpangilio? Sasa mpangilio huo Al-Qari'a inatuonyesha kwamba huo mpangilio sasa utakiwa kucollapse, kubomoka. Unabomolewa sasa. Ndio maana nasema eventually reverses and the universe collapses. Na ulimwengu sasa unaanza kubomoka bomoka, kuangamia. Ultimately ending as a black hole. Mwisho inakuwa kama shimo jeusi. Hiyo black hole na ina maelezo yake, tusiyazungumze. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ya Al-Qari'a. Umefahamu? Al-Qari'a ni kubomoka bomoka kwa ulimwengu. Itatokea mambo mengi. Sasa si unaona kwamba kumbe anga wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun. Sasa anga tumeijenga, nimeijenga mimi Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu, na mimi ndio ninaoitanua. Lakini sasa hiyo anga nayo Mwenyezi Mungu sasa ataifanya ifanyeje? Ishirinki. Badala kutanuka ishirinki. Unadhani kishindo chake kitakuwa kikubwa kiasi gani? Na makelele yatakuwa makubwa kiasi gani? Hayo makelele anachokishindo unachofikiria, ambacho pia ni nje hicho unachofikiria, ndio Al-Qari'a. Ndio neno Al-Qari'a. Tuko pamoja bwana. Lakini tunapoendelea kutafsiri Al-Qari'a ni kwamba utaona kwamba pia Qur'ani imeita sawa na wanavyosema big crunch, twamatul kubra. Big ni kubra, crunch ni twamatun. Ni kwamba faidha jaat twamatul kubra, pindi itakapofika hilo balaa kubwa sana. Hakuna namna kuita twama ila hilo balaa kubwa, kishindo kikubwa hicho kitakapofika. Qur'ani imeita pia ni kwa lugha hiyo.
Pamoja na kwamba Qaria kwa watu wa sayansi, ambapo katika imani ambayo mimi sikubali kabisa ni imani ya sayansi, ila ugunduzi wa sayansi mimi naukubali, ugunduzi ambao unaendana na Qur'ani na hadithi, lakini imani ya sayansi huwa sikubali. Wanasayansi nao wana imani zao. Kwa mfano, ukisoma habari za NASA wanasema hivi: astronomers think the sun will quietly end its life as a white dwarf in about 7 billion years. Kwamba watu wa elimu ya anga wanafikiri kwamba jua mwisho wake wa maisha utafika kuwa kama vile vinyota vidogo, white dwarf, vyeupe vidogo sana, kiasi cha miaka bilioni 70 inayokuja, bilioni 7 inayokuja, miaka bilioni 7 inayokuja. Sio kweli bwana. Inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu mbele yake ndo kuna ilmu ya kiyama kitakuwa lini. Na ndio maana wanasema thinki, wanafikiri, maana ni fikra zao wamekubaliana. Ama kwamba jua litakuwa kama white dwarf, ni kweli. Jua hili si litakunjwa kunjwa, litakunjwa kunjwa, inawezekana kama kidude kidogo sana hivi. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Kwa hiyo tunaposema al-Qari'a ni hiyo tafsiri yake. Nadhani sasa ikiletwa tafsiri yake utakuwa umepata baadhi ya maana kwamba kwa nini ije hivi al-Qari'a. Na walillahi alhamdu, leo tusomeni neno hilo tu al-Qari'a litutoshe. Neno al-Qari'a litutoshe kwa leo. Kesho Mwenyezi Mungu akitupa uhai tusomeni mal-Qari'a kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu. Allahumma wafiqna bil ijaba wa hawwin alaina kull asir waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.